Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, Mheshimiwa Balozi Aisha Amur, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Sekta ya Ujenzi, na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa tukiwa na afya njema. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kutuzindulia rasmi barabara yetu ya Kikusia Ipinda Matema yenye urefu wa kilomita 39.1 ambayo imejengwa kwa kiwango cha lami pamoja na kutuwekea jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha huduma ya pamoja mpakani cha Kasulumu, yani One Stop Border Post. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kukaribisha uongee na wananchi wa mkoa wa Mbeya, hususan wilaya ya Kyela waliohudhuria sherehe hii pamoja na Watanzania wengine wanaofuatilia ufunguzi huu kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba nitoe maelezo mafupi sana. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara ya Kikusia Ipinda Matema yenye urefu wa kilomita 31.1 nia yake ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara hususan wakati wa masika na kufupisha muda wa usafirishaji wa wananchi wa maeneo haya ambayo ni maarufu kwa utalii wa fukwe za Ziwa Nyasa, uvuvi, kilimo cha mazao ya kokoa, michikichi, mpunga na ndizi. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii wenye urefu wa kilomita 39.1 ambayo umeshaifungua muda mfupi uliopita umegharimu takriban shilingi bilioni 100.196. Fedha zote hizi zimetolewa na serikali yetu kwa 100%. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii ya Ipinda Matema kwa kiwango cha lami pamoja na barabara nyingine za ukanda huu kutafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Rais, kwa upande mwingine, kituo cha huduma ya pamoja cha mpakani cha Kasumulu kitakapokamilika kitakuza mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na Malawi, kwani bidhaa nyingi zitasafirishwa kwa urahisi zaidi kwenda Malawi kwa kupitia kwenye mpaka wetu huo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge Ali hapa alikuja na mambo mengi, lakini nitazungumzia maombi mawili tu. La kwanza ni kuhusu mradi wa barabara ya Ibunda Itunga yenye urefu wa kilomita 32. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, hili ni jambo la ovyo. TANROADS kazi hii ilitangazwa miezi mitano iliyopita, na sababu ambayo wanachelewesha si sababu ya uhakika, isipokuwa tu watu wanaangalia maslahi yao. Sasa Injinia Mativila nakuelekeza Ijumaa kazi hii iwe imemalizika. Hilo la kwanza. La pili, lowest bidder awe lowest bidder, musende mkabadilisha, kwa sababu watu wako wanataka kuzungumsha, lakini lowest bidder kama ana uwezo lazima awe lowest bidder. Aliyoshinda, aliyoleta pesa ya chini tumchukue huyo, tusiende tukachukua wengine ambao kwa ujanja ujanja. Nafikiri tumeelewana na tumelizungumza vya kutosha injinia hili. Mheshimiwa Rais, hilo la kwanza. La pili kuhusu taa. Leo tumepita Kiwira, suala lilikuwa ni taa. Tukuyu kitaa, na hapa Kyela vile vile issue ni taa. Mheshimiwa Rais, kule tumetoa milioni 200 kila tulipopita, na hapa leo tunampa Mheshimiwa mbunge milioni 200 kwa ajili ya kuweka taa za hapa Kyela. Mheshimiwa Rais, mbunge mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Mbeya amekuja na maombi yake ya barabara Tanzam. Barabara ya Tanzam, Mheshimiwa Rais, tumeanza kuijenga kutoka Uyole mpaka Mbeya mjini kuelekea njia ya kwenda airport, na tenda hiyo tumeshaitangaza na tutaijenga kwa njia nne. Pesa ipo na serikali umeshatoa hela, tutafanya kazi hiyo. Vile vile kwenye barabara hiyo tutajenga tena kuanzia Igawa, Songwe mpaka Tunduma. Barabara hii ina urefu wa kilomita 208, na barabara hii vile vile tumeshaitangaza kwa utaratibu wa EPC plus Finance. Tunategemea hivi karibuni tutapata mkandarasi. Kwa mtazamo huo, barabara yote sasa kuanzia Igawa mpaka Tunduma Kwenye boda yetu itakuwa barabara ya njia nne, njia mbili kwenda, njia mbili kurudi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kuhusu bandari kavu, Mheshimiwa Rais, hili tumelichukua, tunakwenda kulifanyia kazi, naamini tutajipanga vizuri na tutaweza kujenga bandari kavu pale Mbeya ama sehemu nyingine yoyote ambayo tutaona itafaa kwenye mkoa huu. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kushukuru serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo imetoa kipaumbele katika kutekeleza miradi ya miundombinu inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa mkoa na wananchi walio kwenye eneo la miradi hii kwa jinsi ambavyo walishirikiana na makandarasi hawa katika kutekeleza miradi hii. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya sasa, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nichukue fursa hii kukualika uongee na wananchi hawa ili baadaye tuendelee na kazi nyingine. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante sana.